TBC.
Chama cha walemavu wa ngozi albino nchini TAS kimetoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu kuwafichua watu wanaojihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya albino, ikiwa ni njia mojawapo itakayosaidia kukomesha vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikitishia uhai na usalama wa albino. Afisa habari wa chama hicho Josephat Tona amesema bado watu wenye ulemavu huo wamekuwa wakiishi kwa hofu, jambo linalosababisha kukimbia kuishi maeneo ya vijijini. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anayo taarifa kamili kutoka Simiyu.
Tangu mwaka 2007 hadi hivi sasa jumla ya walemavu wa ngozi yani albino 76 tayari wameuawa na watu ambao hujihusisha na imani za kishirikina, jambo linalosababisha walemavu hao kuishi kwa hofu kila kukicha. Mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Shinyanga, Simiyu na Geita ni miongoni mwa mikoa inayoandamwa na mauaji hayo, achilia mbali mauaji ya wazee vikongwe ambayo nayo ni changamoto kubwa inayokabili mikoa hiyo.
Ukiangalia kwa undani kabisa
Lakini katika mazungumzo yake nami mkoani Simiyu, afisa habari wa chama cha albino nchini Joseph Trona anakiri kuwa huwezi kutabiri maisha ya baadaye ya walemavu wa ngozi pamoja na wazee vikongwe.
Ukiangalia kwa undani kabisa kwamba hata katika mkoa huu ambao leo nimesimama hapa, bado kuna watu ambao kama vikongwe na watu wenye ualbino ambao katika maisha yao yamekuwa huwezi kuyatabiri katika siku zijazo kwa sababu ya watu ya kutaka fedha na mambo mbalimbali.
Licha ya kuiomba jamii kufichua wanaojihusisha na vitendo hivyo, lakini kilio kikubwa ni kwa walioko nyuma ya pazia.
Na walioko nyuma ya pazia hili sana sana, unapokuta kila sehemu ambayo kuna ukatili wowote unaoendelea wa mauaji haya, utakutana kwamba kuna waganga wako nyuma. Sasa ni waganga wa kienyeji au ni waganga wa aina gani? Lakini sisi tunaelewa kuna waganga wako nyuma, hao waganga wa kienyeji.
Jumanne Sagini ni katibu tawala wa mkoa wa Simiyu.
Kwetu sisi upande wa serikali tunasisitiza wananchi waendelee kuzingatia sheria, waendelee kuzingatia maadili ya taifa letu, waepuke vitendo vyovyote vinavyofadhaisha mkoa wetu wa Simiyu.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Simiyu.